Yes, bwana, ni usiku wa kumbukizi kwa siku ya kuzaliwa kwa moja ya wasanii ambao wanapatikana kunako familia ama tamthilia ya Kombolela kwenye nyumba ya Mzee Kikala, anaitwa Cholo Kobisi, na miongoni mwa wasanii ambao na wenyewe wamesema hatulali, wacha tufike kumsindikiza kusherekea kile ambacho Cholo Kobisi amekiandaa ni pamoja na dada yetu hapa anaitwa Madam Zula Kaoge, kwa sisi ambao tumetazama tamthilia ya Kombolela, lakini kwa sasa anafahamika kwa jina la Mwamvita kama sikosei, kunako tamthilia ya Zora, moja ya tamthilia ambazo bora kweli kweli. Binafsi ni miongoni mwa watu ambao wanaitazama kila siku za weekend. Tunazungumza naye tuambie vile ambavyo amethubutu kuja hapa, lakini kubwa zaidi ni rahisi kiasi gani kuweza kuhudumu kwenye tamthilia zote hizi. Yupo kwenye Kombolela, yupo kwenye Zola na kuna kazi zingine tunamuonaga. Pia anaimba mziki. Madam, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Wema.
Kwema.
Somo inapanda?
Sana. Kwani sipandi mimi sana.
Changapi leo?
Leo mimi leo jamani cha sita.
Oho.
Sio wanawake sisi hatumalizi.
Ah, ulichelewa kuanza. Oho. Mtu binafsi ukimwona mtu wa Kiislamu ni msanii, maana inasemekana wasanii wengi huwa mfungi. Hii maana yake nini hasa?
Mimi sipendi kuwajaji sana watu ambao hawafungi, kwa sababu huenda ukawa unamwona mtu mzima kumbe ndani ni mbovu. Yaani sio kila mtu mzima. Mimi na imani hakuna mtu ambaye hapendi kufunga. Ukiona mtu hapendi kufunga kwa makusudi, basi huyo anayo la kumjibu Mungu wake. Lakini wapo ambao hawafungi na wanaumwa. Lakini ukiwaona kama hawaumwi, yani sio kila mtu anaweza kusema mimi naumwa. Kwa hiyo mimi siwajaji vibaya mtu yote ambaye hafungi, kwa sababu mtu wa hukumu peke yake ni Mungu, sio mimi.
Wakati natoa hapa introduction kwenye utambulisho, nimekutambulisha majina mengi. Nimesahau kusema kama wewe ndiye mke wa Director Machupa, Director Kombolela. Swali langu la msingi ni vile ambavyo unaishi na Director Machupa. Anaonekana ni mtu ambaye ana maneno mengi, maneno ya busara, ni yupo hivyo hadi ndani ama ni anatuigizia sisi wa nje ambao hatuoni ndani anaishi hivi?
Hamna, ndivyo alivyo. Yeye yuko hivyo.
Unaishi naye hivyo?
Yuko hivyo.
Sasa watu wanaamini kwamba ndoa au mapenzi ni ndani yake una watoto hivi. Anakuwa hivyo kweli? Mbona kama mdau uko serious hivi?
Hamna, anacheza sana. Yaani nyumbani tunacheza naye sana.
Niliwahi siku moja kuposti video zenu ile siku ya birthday ile, watu wakauliza mbona mwandishi hujauliza wamezaa mtoto? Tulijibie hili.
Mimi na mume wangu kiukweli hatujapata mtoto. Na nimekosa watoto wawili walifia tumboni. Mwaka majuzi alikuwa mimba ilifika mpaka miezi 9. Siku ambayo nimeenda kushika ultrasound ya mwisho mtoto akafia tumboni. Kwa hiyo mimi nimeenda kuzaa mtoto akiwa na kilo 3 na gramu 80, mtoto mkubwa tu wa kike. Kwa hiyo watoto wawili mimi nimezika.
Pole sana.
Asante, kazi ya Mungu.
Kuna time naona kama Abduli alikuchora kwenye uliigiza kwenye Kombolela hivyo. Mtoto anaulilia sana, mumeo akiwa nani?
Alikuwa nani, Degwa.
Degwa. Ulimwambia story yako au unafahamu?
Anaijua historia yetu mimi na mume wangu.
Oh.
Anaijua vizuri sana.
Sasa tafsiri yake nini? Vingi kumbe vinavyoviigiza watu kumbe huwa vinatokea.
Mara nyingi 80% au 70% au 50 hivi vitu vinavyoandikwa kwenye story huwa vinatukutaga hata sisi wenyewe wasanii.
Pale ulivyokuwa unalia ulikuwa una imagine ni kweli ama ni sanaa tu kawaida? Maana ulimwaga mchozi.
Mimi nililia kweli, nililia mpaka naambiwa kati, mimi bado naendelea kulia. Kwa sababu ni kitu ambacho kimenitokea.
Inauma. Maneno usemwi labda. Uje mawifi wale. Huyo wa nini huyo wazai huyo juzi.
Wanajua mimi sio mgumba, kwa sababu ningekuwa mgumba basi nisingeshika hata hizo mbili. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe. Kila kitu Mungu ndo anataka. Mungu akitaka ushike mtoto utashika. Kuna watu wanaenda leba hawarudi, wanafia huko huko. Kwa hiyo mimi nimeenda mara mbili na nimerudi. Wala sio kwa ujanja wangu, ila ni Mungu mwenyewe kasema hawa wataenda, wewe utabaki. Na wakati wangu wa kwenda ukifika nitaenda.
Lakini kabla ndoa Director Machupa before hatujai kupata mtoto.
Ana.
Wewe sasa?
Mimi ni naye.
Ah, unaye.
Naye binti mkubwa wa miaka 12.
Oh. Naye anafuata nyayo za mamake labda za babake kuigiza.
Mimi katika kitu sikipendi mwanangu awe maarufu.
Oh.
Yaani sipendi apitie maisha ya umaarufu. Natamani asome, atafute kitu chake, afanye kitu chake. Yaani sitamani awe maarufu kwa sababu umaarufu ni mzigo. Umaarufu ni mtihani. Umaarufu unaweza kusababisha ukafanya vitu ambavyo hujawahi kuvifikiria. Kwa sababu we utaamini mimi ni star, nimeshakuwa mkubwa. Sitakiwi kuishi maisha haya, inabidi uongope watu waone uongo wako, waamini hivyo wewe unaishi hivyo. Kwa sababu umaarufu usipokuwa makini unaweza kujikuta unafanya vitu vya ajabu sana ili ulinde ile brand yako tu uliyokuwa nayo.
Kifupi utamani mwanao apite njia ambazo umepita.
Mimi sitamani.
Sitamani kabisa. Aniache tu mimi mwenyewe kwa sababu ndo tayari nimeshavaa hii nguo niliyoivaa na kuivua ni ngumu kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye maisha, alafu tayari maisha haya yananipa riziki ambayo ndo nimeshaizoea. Lakini natamani awe msomi, atafute kazi yake mwenyewe. Yaani sitamani aishi huku kwa sababu huku kugumu sana. Sana.
Hasa ukiwa mwanamke.
Sana. Hata ukiwa mwanaume, yani sijui nisemeje, lakini naogopa kuongea zaidi, lakini huku ni kugumu. Yaani wazazi wetu wajue kabisa kwamba watoto wao tunapambana mpaka kufika hapa. Wasiwe wanatulaumu kwa sababu unaweza kuonekana wewe unaonekana kwenye TV kila siku, wao wakaamini wewe una pesa tu. Yaani una pesa, mtu akikwambia naomba hela ukimwambia sina anakuona muongo kwa sababu anakuona kwenye TV, anaamini wewe pale unalipwa mamilioni. Na ndio maana nikasema pagumu. Pagumu.
Kuna wasichana wengi mtaani wanaigiza, pengine wanatamani wapate nafasi ama wawe kama ninyi ambavyo mpo muda huu. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wameolewa na viongozi ama watu ambao wanahudumu kwenye tasnia hiyo, Director Machupa. Alafu umesema ni ngumu. Natamani nifahamu kama mwanamke, natamani ushare walau moment, kuna namna yote ambayo Director Machupa alitumia negative ya kukuumiza ambayo alikufanya alikuwa approach kipindi kile mpaka mkaingia kwenye ndoa?
Hapana, hajawahi kuniumiza. Nisiwe muongo. Yaani Machupa kwanza ni mwanaume wa pekee sana ambaye sijawahi kukutana naye. Na mpaka namwambiaga Mungu, kwa nini sikuanza kumjua huyu? Nianze naye huyo maisha yake. Namwambiaga Mungu, Mungu kwa nini hukuanza kunikutanisha na huyu mtu? Ungeanza kunikutanisha na huyu kwanza. Kwa sababu sio kila mtu ana ubinadamu. Yaani mimi hajawahi kuniumiza. Aizidi yeye, mimi nikiumia ndo anaumia.
Sawa, tuache na masuala ya ndoa hayo, mambo mengine sio yatuhusu. Tuzungumzie Zora. Kabla ya Zora palikuwa kuna mama mmoja anaitwa Mariam Ismaili. Natamani nifahamu, natamani nisikie kutoka kwako. Yule ni mama ni jini kiasi gani kwenye sanaa? Vile ambavyo unamfahamu.
Msanii mzuri sana Mariam. Sana. Msanii mzuri sana. Kwanza anajua kuvaa husika. Pili ni msanii ambaye anajali sana kazi kwa ukaribu ambao niko nao, nasema kile ambacho nakiona. Pili, Mariam Ismail ni dada. Dada ambaye unaweza ukamfikishia hata mawazo yako na asikudharau. Akakushauri pale anapoona yeye hapa panafaa kukushauri, na ukapiga naye story mkacheka mkataniana. Yeah.
Wiki kadhaa zimepita tangu tuzo za TAFA, kwenye tuzo hizo Mariam Ismail aliapia kama kwenye vipengele viwili hivi, sambamba na Bista, naye aliapia kwenye vipengele viwili, lakini Bista akachukua vyote, Mariam Ismail akachukua moja. Nilijaribu kumuuliza kuchukua kwako moja manake umestahiki ama Bista ni bora zaidi yako, kwa sababu inavyoonekana mzani uko unaangalia kama sio Bista ama Mariam Ismail. Hata mimi nilivyokuwa na posti comment zilikuwa zinaonyesha hivyo. Natamani nisikie kutoka kwako kwenye hao wawili ukiwalinganisha wewe, yupi unaona kwamba ni the best hasa?
Wote. Wote best.
Hutaki ugomvi.
Sio kama sitaki ugomvi. Wote the best.
Hawazidiani.
Wote the best. Bista kuchukua amestahili mama yangu. Da Mariam pia kuchukua amestahili. Wote wamestahili. Kwa sababu kwanza wote ni wasanii wa miaka mingi. Wote ni wakongwe. Bista ni mkongwe. Ukimzungumzia Bista na Mariam Ismail, Bista ameanza kuigiza miaka mingi tangu 90 sijui na ngapi huko. Kwa hiyo ndio maana nasema wamestahili kwa sababu Bista akicheza nafasi yake anaivaa. Aigizi, anavaa. Mpaka watu wanaamini Bista vile ndivyo alivyo. Hata Mariam Ismail pia ukimkuta kwenye nani? Ukimkuta kwenye nafasi yake pia na yeye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua kuvaa husika, ni wasanii kweli kweli, sio wasanii wa babaifu. Kuna wasanii wamekuja hapa leo wanataka wapate majina kisha wafanye kazi zao vizuri. Yaani watafute watu. Yaani watafute masponsa namaanisha. Lakini wale hawakuja kutafuta masponsa. Hawakuja kutafuta masponsa kwenye sanaa. Bista pamoja na Mariam Ismail, wao wamekuja kufanya sanaa. Wanaonyesha sisi vijana tunatakiwa tufanye nini.
Zura Kaoge jina lake tujawahi kuliona kwenye haya matuzo haya. Labda mimi nimechelewa kufuatilia. Shida ni nini? Kuna namna fulani ambavyo vitu havipo sawa, hawaoni tunavyofanya ama maana yake nini?
Sijui, labda waoni.
Shida iko wapi?
Labda waoni kama Zura Kaoge au Salha naye kuna kitu wanafanya. Lakini wataona. Mimi naamini sana kwenye wakati. Siwezi kumwambia mtu nione nimveshe mawani. Mimi ni huyu. Kama umeweza kuwaona wengine ni bora, basi na mimi utaniona tu ni bora kwa wakati wangu utakapofika.
Kuna time nikitazama zile category na wasanii waliopo, mbona hapa kama Zura Kaoge kama alikuwa anaingia hivi la sioni au wewe hujipendekezi?
Nakuwa na
Maana kuna ile ambayo mtu anajipendekeza mwenyewe.
Hapana, yani iko hivi. Kwenye tuzo huaga mabosi ndio wanapeleka majina.
Yaani mfano wewe ndio bosi wangu, unafanya kazi kwako. Unapeleka labda majina matatu. Sawa, eh? Labda Zura Kaoge, labda Abilai, labda mfano labda Mino au labda Mashavu, umeona eh? Kwa hiyo majina yanavyoenda pale kule wanachagua. Bwana, kwenye watu wako watatu tunaomba tumchukue Mashavu ashindane na hawa. Kwa hiyo wenyewe kule bodi ndio huwa wanachaguaga watu wa tuzo. Wa kuingia nani nani wa kutoka.
Mashabiki tunawaambiaje wale ambao na wenyewe wangetamani labda siku moja wamuone Zura Kaoge kwenye tuzo fulani?
Inshallah wataniona. Inshallah kila kitu kina wakati. Wakati ukifika hakuna wa kupinga.
Ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani kushiriki kwenye Zora?
Wala haikuwa ngumu sana kwa upande wangu kwa sababu kazi yangu mimi ni sanaa. Kwa hiyo nilipoitwa na JB, hiyo ndio ilikuwa ngumu. Ngumu kupokea simu ya JB.
Wewe ulikuwa simu inaitwa unaitazama hivi.
Sijaijua kwa sababu ilikuja namba tupu, sikuwa na namba ya JB awali. Kwa hivyo nipigie, nilikuwa Azam pale nafanya interview. Kwa hiyo nilivyomaliza akanipigia simu, kwa wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani nafanya interview. Maliza uje. Mimi ni JB. Yeah, JB.
Uje tuzungumze manake.
Kwa hiyo nilivyomaliza hapo nikamfuata Mlimani City, tukakaa, tukaongea, tukabageni, tukakubaliana kwa sababu kipindi ambacho mimi nakubaliana naye mimi nilikuwa naenda Mombasa kwenda kuimba kwenye harusi. Kama uliona niliposti video yangu fulani nipo Kenya naimba kwenye harusi. Kwa hiyo aliniruhusu niende, wakasimamisha production, nilivyorudi tukaanza. Maana ilibidi niingie nao. Kwa akasema basi tutasimamisha. Kwa pale ndo ulikuwa ugumu, unakutana na bosi kwa mara ya kwanza, alafu natakiwa kusafiri kwenda Kenya, nishakula hela za watu. Alafu kunatakiwa ni shoot kazi ni mpya, alafu naenda kufanya kazi na JB msanii mkubwa. Alafu sikuwahi kufikiria kama ningepata simu ya JB siku moja.
Na hujawahi kufanya naye?
Sijawahi hata kuwa naye karibu.
Wewe.
Sijawahi.
Tofauti JB na hawa madirector wengine, tusimame kama director ni ipi?
Tofauti ya JB na wao, naweza nikasema JB ni baba. Unajua kwenye kazi unakutana na baba. Huku utakutana na makaka, utakutana na madada, lakini JB ni baba. Huo ndio tofauti wao mkubwa. So unajua baba anavyoishi na mtoto. Ajali huyu mtoto ni star, ajali huyu mtoto ndo upcoming, ajali huyu mtoto ni mkongwe, hajali, nyinyi wote anawaweka level moja. Hiyo ndio tofauti ya JB. Yaani ni baba anaishi kizamani. Yaani mna enjoy. Kuna wakati atawatania, ukiwa unaogopa atakutoa hofu, atakwambia fanya hivi. Hata ukiigiza vibaya, atakwambia hebu niangalie mimi ninavyoigiza. Fanya hivi ule usiwe mimi. Kwa hiyo huyo ndio JB.
Sini ya kwanza kama sikosei ya Zura ya Mwamvita inafunguka pale ambapo ulikuwa unaolewa kama sikosei.
Mwamvita.
Natamani nipate experience yako ilikuwaje? Ulikuwa una feel vipi kwamba unaolewa na mtu ambapo ukamkumbatia fulani hivi? Mimi nikawa najiuliza kwamba mbona kama mume yenyewe kama kapoa hivi? Yaani kama hajatarajia, kama ndoa ni kitu cha kawaida, ilikuwaje pale?
Mule Katanga ni mwanaume ambaye hajali. Yaani hata mimi alinioa kwenye Zora hakunipenda. Alinioa kwa sababu tu nimemzalia mtoto, nimemwambia huyu ni mtoto wako. Kwa hiyo kanioa kwa sababu ya mtoto na kumpa mtoto akiwa mzima, kwa sababu mkewe mtoto wake si unamuona kama ana tatizo kidogo.
Haiko sawa.
Kwa hiyo akawa ameoa tu afanyeje, yani ananioa ili awe karibu na mtoto wake.
Sijaelewa. Amekuoa ili umpe, yaani sijaelewa. Kuna vitu ambavyo umetuhadithia vya mbele au maana yake nini?
Wala sio mbele.
Kwani imeshaonyeshwa kwamba umezaa naye yule?
Tayari.
Oh.
Yeah.
Mi
Mtoto wa JB wa kwanza ana usonji.
Ana usonji.
nafahamu mtoto wa JB wa kwanza na usonji. Yule wa kiume yule sana babake.
Yule ni mtoto yani mimi Mwamvita ni mwanamke fulani ambaye yupo kwa ajili ya maslahi.
Ndio.
Na yupo pale kwa Katanga kwa sababu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ana imani akiwa na Katanga maisha magumu nyumbani yataisha. Kwa sababu mama si unamuona mama nenda kwa tajiri.
Nenda kwa tajiri, baba yupo kwenye kiti.
Nenda huko, baba yupo kwenye kiti. Kwa hiyo ni mama ni mama ambaye hajali. Na alikuwepo hapa. Sio kashaondoka unaona Bikala.
Bigikaa.
Kwa hiyo ni mama ambaye hajali, anakuambia lete tu pesa. Yeye hajali sijui umefanyaje, yeye anataka tu wapelekee pesa, wanataka maisha mazuri. Kwa sababu wao walishakosea huko nyuma, wanaamini kukosea kwao wewe ndio utawasaidia Mwamvita. Kwa hiyo kilichokuwepo pale Mwamvita ni anatumika kwenye familia. Na ndio maana hata kakaangu unamwona yuko na wanawake wakubwa.
Kubwa, kisa tu ana hela.
Kwa sababu tu anataka kumridhisha mama ili mama amuone yes, huyu ndio kidume, kaleta mwanamke ana hela analeta nyumbani. Kwa hiyo nyumbani kwetu ni kama kuna tamaa hivi.
Yule baba mwenye mtoto mwenyewe msela msela analalamika, yule alioa yule.
Yule alioa kabisa. Ila yule mwamba sasa alikuwa jela. Mwamba alifungwa.
Alipata kifungo jela. Kwa hiyo alipofungwa jela huku Mwamvita maisha magumu, kaachiwa mtoto. Anaishije? Ndio ikabidi amsingizie mimba sasa.
Na talaka pale haijatoka.
Hajamwacha, si unaona ana uwezo wa kuja nyumbani na anapiga.
Picha limeanza, amerudi tu anasema mke wangu yuko wapi? Nataka aliyompeka mke. Pete aliona pete sijui.
Wakapigwa, baba kapigwa, mama kapigwa hospitali.
I say. Zola ina kuna namna fulani unahisi na kupeleka ama tusemeje, labda ukubwa wa Zola wewe unaionaje? Kwa sababu bila shaka ushashuti sana vipande vingi.
Zora inanipeleka mbali kwa sababu kwanza nimecheza na wasanii wakubwa kina Rich, kina Mariam Ismail, JB mwenyewe, kina Coleta. Kwa hiyo nimecheza mule na malejendari kweli kweli wa miaka mingi na wasanii ambao wanakubalika kwa watu. Kwa hiyo kwangu mimi Zora the best pia kama ambavyo ilivyo Kombolela. Kwa hiyo kwenye Zora inanipeleka mbali sana kwa sababu JB ni mtu mkubwa sana.
Hujapata ukakasi vile Kombolela umecheza kiuswazi uswazi hivi muda fulani Uswahilini, lakini Zola huku unaingia kwenye majumba fulani hivi. Experience ipoje kuishi huku na huku tofauti?
Hata huku pia narudi Uswahilini nyumbani kwetu. Kwetu sisi Uswahilini.
Uswahilini. Kule kwa Katanga?
Kule Katanga si ndo nimefuata utajiri sasa nyumbani kwake Ushuani.
Shwani.
Sinajua yule baba ana hela. Kwa hiyo ndo nimefuata pesa. Kwa hiyo hapo hainipi ugumu sana kwa sababu mimi nimeshawahi kucheza series fulani ilikuwa inaitwa Siri, ilikuwa inaitwa Jennifer. Kama unakumbuka kwenye Siri nimecheza mule uzungu sana, mawigi, viatu virefu, sijui nini. Kwa hiyo wala haijanipa ugumu. Haijanipa ugumu. Ile Irene Paul kama unaikumbuka.
Naikumbuka yupo na kina Tina Rogati.
Kina Tina, kina Irene Paul, kina Jacob, yeah. Kina Zai Kijiwe Nongo. Kwa hiyo haijanipa ugumu mimi kabisa.
Kwenye Kombolela kuna time Abdul alikuwa anakuchora kana kwamba ni mtu ambaye umeshamhadisia maisha yako kwenye swala zima la uzazi. Kwenye Zora kuna chochote ambacho umekiigiza ambacho kiligusa maisha vile unafanya una act kuanzia pale ambapo unafunga ndoa na kwingine kwingi ambapo hatujaona wengine?
Hapana, kwenye Zora hapana, kwa sababu Abduli ana tofauti sana na mimi kwenye Zora. Kwa nini? Tofauti ya Abduli, Abduli ni kaka kwangu. Kaka ambaye yeye ndo, bila yeye mimi nisingemjua director Machupa. Tusingekuwa karibu. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia ni mtu ambaye sisi anatujua sana. Mimi JB mpaka nikae nimsimulie. Nimwambie baba nimekutana na hiki na hiki na, lakini Abduli mimi sio kumsimulia maisha yangu. Ni mtu ambaye ananijua tangu kwenye taarabu.
Abdul huyo. Ni mtu ambaye amemfanya Zuhura huyu tumuone ambaye tunamuona muda huu.
Yeah. Yeye pia ni sababu ya mimi kuwa hapa. Yeah.
Ulishawahi kutumia maneno kadhaa ya kumshukuru ama kumwambia vile ambavyo amekufanya au vile ambavyo amekupa mume kwenye kazi?
Mara nyingi tu. Yeye mwenyewe anajua. Mara nyingi mimi huwa namwambia na anajua, huwa namwambia asante na shukuru. Bila wewe basi kunifanya mimi niwe Zuhura Kaoge, nisingekuwa Jennifer Wasiri, nisingekuwa hapa. Yeye anajua.
Sawa, kwa ukubwa wako sometimes mtu angeona labda vile Zuhura Kaoge na yeye sasa hivi labda angekuwa na kampuni yake kama kina Jeni unazungumzia au wa kwenye siri angekuwa director. Kama upo slow hivi kuna namna fulani bado vitu ama maana yake nini?
Hamna, mimi ni producer ambaye naandaa kazi zangu. Mimi mume wangu ana kampuni, inaitwa kampuni Five Pictures, yeah, anayo.
Puff Pictures.
Kwa hiyo kule mimi ni producer. Five Pictures tuna shoot series, tuna shoot movie, tuna shoot clip Five Pictures. Kwa hiyo kule ukiangalia hata kwenye yale majina mimi utaambiwa ni producer hata kama nimeact pia.
Sawa, tubaki hapo kwenye Five Pictures. Moja kati ya story nzuri ambayo nishawahi kuisikia ni nyumba ambayo imewatoa waigizaji ambao sasa hivi wengi wanawapenda YouTube, Manyanya, Violet wametokea hapo. Swali langu la msingi natamani nifahamu vile ambavyo wewe ulikuwa unaishi nao kama msanii mwenzao, kama kiongozi wao, kama mama. Walikuwa ni watu wa design gani hasa? Story nzuri ya kuchekesha kipindi kile ambavyo mlivyokuwa mnaishi.
Walikuwa wana adabu tu. Wana adabu, wana heshima. Manyanya ana heshima, Violet pia ana heshima. Yaani mimi nilikuwa ni mama kwao, wana uwezo wa kuniambia chochote. Hata kama sina nitapambana niwe nacho ili wao wapate. Wanajua.
Zile moment za wao kucheza kama mke na mume, sometimes mitaani wanasema kwamba hao watu wana mahusiano kweli. Na ninyi kipindi hiko ulikuwa unacheza kama hivi?
Hapana, kwa sababu kipindi ambacho Violet tuko naye pale Vision and Talent, Manyanya alikuwa hajaja. Alivyoondoka Violet ndo akaja Manyanya.
Nilisha kusikiaga Baba Asma anasema kwa ukanda wa YouTube huko hakuna msanii mwenye kuigiza kumzidi Violet. Natamani nisikie kutoka kwako. Unaikubali kweli kwamba Violet ni bora zaidi ya wanawake wote wa kule YouTube?
Hapana, kuna watu wapo wanafanya vizuri nao kama Violet. Mimi siwezi kusema fulani ni bora. Kwa Kwa sababu kila mtu anavaa uhusika wake kwenye kazi vile ambavyo Mungu kamjalia. Kwa hiyo siwezi kusema Violet ni bora au kusema fulani ni bora. Nitakwambia Violet anajua kuigiza kama tunamuongelea Violet. Lakini ukisema fulani na fulani nani ni bora, kila mtu ana ubora kwa nafasi yake.
Hatumuoni huku sasa kwenye mainstream huku ma TV wakati ninyi ndo wazazi wenyewe, ndio muda sasa wa kumpambania. Na yeye aje huku kuja kukula maisha, maana wasanii wa huku wana maisha mazuri tofauti na kule. Shida nini? Ni ujeuri ambao labda amekengeuka kiasi kwamba muelewani vizuri sasa hivi, ama muda bado, ama tusemeje, ama mnamkunjia. Sometimes wasanii ambao mpo huku mna ile hali ya kuonyesha kwamba nyinyi wadogo, nyinyi bado.
Hamna, si hatuna roho mbaya kiasi hicho. Hatuna roho mbaya kiasi hicho kwa sababu kila mtu wakati wake ukifika umefika. Kama yeye ambavyo sasa hivi wakati umefika YouTube, ukimzungumzia Violet nani amjui YouTube? Hakuna. Watu wengi wanamjua na kumfahamu. Lakini mimi na imani mikataba ambayo wao wanaisaini. Lazima ujue mkataba ambao unapewa. Kwa sababu watu wanaweza wakamlaumu director, Machupa watoto wametoka kwako, kwa nini hatuwaone kwenye mainstream? Lakini sio yeye. Ni mikataba ambayo wao wanasaini kule ambako wanaenda. Sababu mikataba mingine wengine inawafunga, waruhusiwi kufanya kazi popote. Na ndio maana unakuta akiwepo hapo Vai huwezi kumuona kwenye series nyingine au kazi nyingine. Kwa hiyo wengine ni mikataba inawafunga. Sasa sijajua wao Violet na Manyanya na kina Keti, sijajua wao wamepewa mikataba aina gani. Lakini mikataba mara nyingi wanaisaini bila kuisoma vizuri. Asilimia kubwa ya wasanii ukipewa tu mkataba unawahi kusaini cha cha cha. Mwisho wa siku unaambiwa uruhusiwi kufanya kazi sehemu nyingine, ushasaini ushakula hela watu. Sasa wengine unajikuta umekula 300,000, unakuja kazi ya milioni huwezi kufanya, ushakula 300,000 ya watu, unabaki da da da.
Ukitaka kutoka ulipe milioni 50.
Nilipa milioni 50.
Na kwa nini utapenda milioni 50? Imekaa rahisi sana maana hii.
Hamna. Si basi tu kukomoa. Kule ni kukomoana mimi nasema. Yaani unajua mtu umempa 200,000 alafu unamwambia ukiondoka unilipe milioni 50. Wakati tangu nimekaa kwako mimi sijawahi kula hata milioni hata 200,000 hujawahi kunipa. Sasa huo siku komoana huko unasahau kwamba mwenzio yuko kwenye majukumu ya kimaisha. Lakini yule hana makosa aliyekupa mkataba, makosa una wewe ulivyopewa mkataba, uliwahi kusaini ukusoma sawa, umeandikwa Kiingereza.
Kwa nini unakubali?
Hujui, mpelekee mtu akusomee, akutafsirie bwana hapa kuna kipengele hiki kigumu. Tafuta mwanasheria, na ndio maana unakuta wengine hawawi, yani mtu mwingine unakuta mwanasheria wake anamwambia usisaini huu mkataba, anamkatalia.
Abduli hana hayo mambo.
Hakuna kazi ambayo inakosa mkataba, lakini mnakubaliana na boss. Yeye anajua Salha mwimbaji Abduli, anajua Salha muigizaji, anajua Salha MC. Siku zangu za kazi za UMC zikiingia, namuaga namwambia boss, tarehe fulani mimi na kazi, au labda PM naongea naye, au labda Salehe nampigia simu, naambia bwana kwenye hiyo ratiba naomba siku fulani usinipange kwa sababu nina kazi. Bosi anajua Salha anafanya nini. Au siku fulani naenda kushuti huku, huku naomba niwekeni kidogo, namuomba mpanga ratiba. Kwa hiyo anajua namna ya kupanga ratiba zangu. Najua nini nataka kwa sababu kote napahitaji, kote kunanipa riziki.
Kama ikitokea labda ukapewa nafasi au tuseme Mungu akashuka papo kwamba hizi talenti tatu, kuigiza, kusherehesha na kuimba, chukua moja, zingine tuziache, tungechukua ipi?
Siwezi kwa kweli.
Ndio Mungu kashaamua sasa.
Ataninyonga. Naambia baba chukua tu hilo nikose vyote. Vyote vinanipa riziki kwa sababu
Kuna kile ambavyo inaingia ndani ya damu.
mimi
Kuna moja ambayo ukifanya mwili unasisimka kabisa.
napenda kuigiza, napenda kuimba kwa sababu najua kuimba. Mimi ni mwimbaji mzuri, taarab naimba, Bongo Flava naimba, ukinipa segele na kuimbia, ukinipa vanga na kuimbia, sauti ninayo, Mungu kanijalia, pumzi ninayo. Sasa ndio maana nakwambia vyote mimi navipenda. Na kusherehesha pia napenda kwa sababu kule napata hela.
Ulituahidi video kimya leo kwenye birthday yako, nakumbuka mwaka jana ile. Ipo wapi video? Mbona kimya? Kwanza usema EP au video?
Naandaa album.
Album.
Na nimeshaanza kurekodi. Na albamu yangu mimi itakuwa na wasanii wengi tu, wasanii wakubwa.
Wa taarabu ama wa Bongo Flava?
Watampata wataarabu, watampata Kibao Kata, watawapata Bongo Flava, watasikia ladha zangu mwenyewe. Kwa hiyo humo nachanganya. Kila kitu wanachokitaka kitakuwa humo.
Unawezaga vipi kubalance hizi time? Maana muziki na una mambo mengi, sometimes hisia zake kwenye kutunga lazima uwe umetulia, lakini wewe leo umesherehesha kwenye harusi shughuli ya mtu, kesho umeingia kumeza script ili kufanyaje, kesho kutwa ingia studio, unawezaje?
Naandikiwa.
Nikiwa.
Mimi sio muongo. Mimi naandikiwa.
Hapo sasa ni wengi wapende kusema ukweli.
Hamna, huwezi kuwa bora kwenye kila kitu. Huo ndo kweli. Niimbe, Mungu anijalie kipaji cha kuimba, na kipaji cha uigizaji, na kipaji cha kufanya UMC. UMC pia ni kipaji, sio kila mtu anaweza kusimama na kuongea mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote Mungu mimi kanibariki mimi nani? Bado anipe tu na vingine, hapana jamani.
Wengine niwaachie wengine tu wanifanyie.
Nani anaandikia?
Knaksha ananiandikia, ya Chine ananiandikia, Kayumba ananiandikia.
Kayumba huyu.
Ya, Kayumba mdogo wangu sana.
Wewe.
Yaani hata nimpigie simu hapa hawezi acha kupokea simu yangu. Labda awe busy kiasi gani. Ya, ni mtoto fulani ambaye ana adabu sana Kayumba. Kwa hiyo mimi naongea naye vingi.
Sawa, tumalize kwa sababu ya muda. Zungumza kitu na mashabiki zako. Waambie kile kitu ambacho labda sijakuuliza, labda ungetamani ujumbe wafikie.
Mimi kwanza mashabiki zangu naomba waendelee kutugia support mimi na mume wangu. Tuna kazi zetu tumeanza.
Hivi sorry, mume hivi haimbi yule?
Mume wangu haimbi.
Haimbi.
Yule bwana yule.
Ukimwezesha script hawezi kuimba siku mtoe ngoma pamoja.
Yule anapenda kuchana, anachana yule.
Hip hop.
Siku ukikutana naye mwambie.
Na sauti ile anaenda kama nei kama nani?
Kama na hiyo mitego.
Siku nitamuuliza nimuone anaimbaje.
Muulize tu, atakuchania tu, anaweza.
Sawa, tumalizie.
Naomba support zao mashabiki zetu. Watugie support kwenye kazi zetu za YouTube, Faf Pictures, waende wakaangalia pale tumeachia series zetu nyingi, Kaka Binamu, kama sasa hivi tumeachia inaitwa Siku Mbaya, ziko nyingi. Na tuko na watoto wetu wa Vision and Talent, watugie support kwa sababu vipaji vipo na watu wanajua kufanya kazi. Kwa hiyo tuwape support wale vijana ambao hawajatoka. Ukiangalia Faf Pictures unipi support mimi tu Salha, unawapa support na wale vijana wengine ambao wanaanza, kina Abilai wapo huko, Abilai tunaye, si unajua. Kwa hiyo mtawapa support vijana wetu wengi, Jamie, wengi sana tunao pale, tunawalea. Lakini pia naomba mnigie support na mimi kwenye kazi zangu zote ambazo nafanya. Zora hiyo hapo. Naomba sana support zenu kwenye Zora, mtu support. Tunaomba sana muendelee kuipigia kelele huko YouTube, muendelee kuipigia kelele TikTok na huko Instagram kote, yani endeleeni tu kubishana.
Ila sasa au wasanii wako hii ndio moja kwa moja kwanza.
Wanabishana sana kuhusu
Hii hao wasanii wako wa Zora tukiwa DM kwamba interview watugee.
Wazora.
Akina JB au kina nani?
Hamna shida, watawapeni. Watawapeni, hamna tabu. JB ana shida. Uzuri wa JB sio mtu mwenye dharau. Adharau mtu yule baba. Yaani unaweza ukamwona hivi ukaogopa ukasema hii naogopa, lakini ukimsogelea ni mshikaji sana, rafiki mno.
Kwa siku kuna time fulani kulikuwa na clip fulani natembea ikiwa na mahusiano na yule msichana mdogo nani, nikasema Jennifer, nikasema JB ni kweli ama imekuwaje?
Jennifer. Hapana, JB ana mkewe. Yeah. Yule ni baba nimekwambia. Hata Jennifer ni kwa sababu ya ile kazi. Hivi wakiwa nje hawezi kumfanyia vile. Hawezi kumpakata namna ile. Hawezi.
Haya bana, mimi nashukuru kwa time yako.
Asante jamani, nawapenda sana. Mungu awabariki. Ramadhani Karim.